Jamani, sasa leo nataka nikuonyesha kitu kimoja. Huwa nasema naandika vitabu. Watu wanataka kujua unaandikaje hivyo vitabu na kwa haraka au spidi ya namna gani. Leo nataka nikuonyeshe jinsi gani unavyoweza kuandika kitabu kwa kuwa unaongea alafu Microsoft Word ina type kwako. Ina type unachokiongea. Hii system haiangalii kama una accent. Kwa asilimia 98, 99 itatokea vizuri. Na hii sijajua unatumia program gani, lakini ninachokuelekeza hiki hapa naamini kitakuwa kina msaada mkubwa sana kwako. Na kwa wale ambao wanapenda kuandika vitabu au hata kuandika essays, hii inaweza kukusaidia kufanya kitu kwa haraka zaidi. Sasa ukiangalia hapa, hii ni Microsoft Word. Sijajua natumia series gani upande wako wewe. Hii ni ile, kuna ile Microsoft 365 ambayo ni miongoni mwa hizi latest version. Ukifungua ile Microsoft Word, hapa juu kuna alama ya microphone, alafu inasema dictate. Maana yake dictation, ongea. Na the same unaweza kuitumia kwenye simu. Nitakuonesha kwenye simu yenyewe inakuwaje, lakini kubwa sana kwenye kompyuta hapa. Kwa hiyo nikiklik hapa itakuja hichi kitu ambacho nasema start dictation. Start dictation, nikiklik hapo Microsoft italia ti, sauti kitalia, alafu nitaanza kuongea. Hata kama nikiongea kwa speed itaendelea kurekodi, itaendelea kutype. Kwa ngoja nikuonyeshe mfano utakavyokwenda. Mfano kama ufuatao. Sijui niongelee kitu gani, nizungumzie scholarship au nizungumzie kitu gani? Okay. Hello everyone, how are you? This is Ernest Boniface Makulilo and I welcome today to my YouTube show. Guess what? We are going to talk about scholarship opportunities for Africans to study in the United States of America. Why scholarship is a vital topic for you to consider. The cost of education is very, very expensive. It doesn't matter whether you are a rich person or you are poor, whether you are studying in the developing country or you are studying in this what we call Western world. It is very expensive. For that case, you have to find any possible way you can use to get a financial assistance. Sometimes people confuse between the word assistantship, scholarship, fellowship, and so forth. Is there any big difference out of those? Absolutely not. Because all those three terminologies are related to one thing. That means you are given a certain amount of money by either a financial institution or a university or a certain government, and you are not expected to pay back after your studies. That is vastly different from education loan. Next line. Next line. Do you see what I'm talking about? I want you to pay attention. I want you to focus. I want you to be very competitive when you are applying for these scholarships. Don't assume that you'll be given a scholarship just because you are a poor person. Don't assume that you'll be given these scholarships just because you are African. They don't care. There is no sympathy in applying for scholarships. Every time they consider your qualifications. This is the end of the paragraph.
Okay, umeona, kwa sababu nilikuwa naongea napumzika whatever, kwa sababu nilikuwa na assume hiyo hapo, lakini unaona kwamba ukiongea obviously kuna Makulilo, obviously sio jina langu hili bado halijajua nani hapa, yeah. Kwa kuna vitu vidogo vidogo nisema however, nikisema welcome whatever this is, well, welcome today to my YouTube show, guess what, so it can do this one. Lakini nikiwa naongea kama kwa niaba ya kutokuwa nawekeni kwa ongeni kwa niaba ya yani hapa naongea kwa sababu nafanya tutorial, lakini nikiwa naongea in a normal way, ngoja nipunguze hapo uweze kuona ninachokimaanisha. Kwa hiyo unaona kwamba makosa nakupa ni madogo madogo sana, lakini nikiwa naongea in a normal way hapa naposema next line, next line ni kwa sababu nimeamua kuweka hii new paragraph itokee na vitu vinginevyo, ila na uwezo wa kuongea tu haraka haraka kama consider kama naangalia nyie. Let me niongee kama vile siwazi kuna mtu yote pale, utaona ninavyoongea kwa haraka haraka. Okay, let's do this. Okay, ngoja nibonyeze sasa hapa, twende kazi. Okay. Many people are looking for opportunities to apply and come to the United States of America. Is it because of the American dream or just because it is a one among the developed world? Each person has different reasons as to why he or she wants to come to the United States of America. Some use the immigration relocation pathway like education. Others are going to use jobs, which we call temporary work visa or professional work visa. Some, they use a visiting visa, and once they arrive in the United States of America, they start to look for other avenue, other pathways in order to become permanent residents of the United States of America. Today, I'm here to break down to you some of the immigration pathways which you can use to apply and get scholarships. Next line. Diversity Visa Lottery is one among the pathways people are using to come to the United States of America and get permanent residence status. What is this Diversity Visa Lottery program? Why is it very important for you to apply each year this Diversity Visa Lottery program? Is there any guarantee of you winning this Diversity Visa Lottery if you apply? If you win, you become one among the Diversity Visa Lottery winners. Are you going to come just alone or you come with your family? Umeona, kwa inaongeza vitu naweza kavizungumza haraka haraka still ina type. Kwa unaweza kuandaa kitabu hata kwa siku moja au siku mbili, masaa kadhaa, boom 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 boom, nimemaliza. Kwa hiyo na kwenye simu ni the same thing. Kwa hiyo hapo una save kitu kama cha namna ile pale. Sasa ninachokifanya ni hiki hapa. Nikishamaliza hivyo nakuja kuangalia grammar. Natumia another program. Sasa nikishamaliza hapa na chukua na kuja kucopy, naenda kwenye website nyingine hii hapa ambayo ni free, inaitwa grammarly.com. Grammarly.com, nafika hapa na paste ile essay yangu nilichokiandika hapa. Bila kuangalia hakuna makosa yote pale niliyoyafanya, ni vitu vidogo vidogo vya spelling, lakini hizi hapa ni kwamba mpaka niende kwenye premium. Kuna vitu vidogo vidogo nitakuja kuvibadilisha kwenye nani yenyewe. Nikienda kwenye form essay yangu hii huku nitakuja kubadilisha baadhi ya vitu kwamba makosa madogo madogo. Many people who apply and they come to the United States of America blah blah blah. Kwa nitakuja kuangalia makosa madogo madogo niliyofanya na kuwa nimemaliza katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi vitu na kuja kufanikiwa kuandika vitabu, kufanya nini katika mazingira hayo hapo. Sasa unaweza ukacheza trick moja, ukaweka kompyuta moja on one side, alafu unakuwa na rekodi kwenye kamera hapo, unakuwa unajirekodi mimi wakati na rekodi naongea kama naongea na wewe kwamba today nakuja hivi bla bla bla, kumbe pale mimi naandika kitabu na kiandika at the same time kile ninachokiongea kwako nakuwa naandika na kitabu hapa kwa kina type. Kwa hiyo there is a way, hiyo ndio kuandika vitabu jamani. Okay, unasemaje? Utaitumia hiyo njia?